Na katika azma ya kutathmini kilichopelekea kuongezeka kwa gharama ya nguvu za umeme nchini, kamati ya nishati bungeni imefanya kikao na washikadau kutoka sekta ya umeme nchini. Lengo kuu la kikao hicho kikiwa kujadili kuongezeka kwa kasi malipo ya nguvu za umeme, swala ambalo limeathiri uchumi la taifa. Kamati hiyo ikiongozwa naye Vincent Musyoka imeibua maswali kadha wa kadha kuhusu utofauti uliopo kwa gharama ya kitengo kimoja cha umeme na kuongezwa kwa ushuru ya bidhaa za umeme na mamlaka ya kudhibiti bei ya bidhaa za mafuta na kawi nchini EPRA. Aidha, kulingana na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Nancy Gathungu, serikali imefanikisha majadiliano mapya ya mkataba wa mafuta, hii ni kati ya Kenya na mataifa mengine.
The office has established an energy sector directorate that primarily deals with or focuses on looking at the mandate of all the entities that are in that particular sector.
If we are satisfied that these projects have got a positive contribution to the economy in terms of employment creation, in terms of stimulating the economy, and so in stimulating the economy, in that case we are able to give the letter of support or whatever guarantees or what they call the credit enhancement tools that the lenders would require, then we will be able to provide that.
Because from where I sit, that letter can only be given some certain guarantees that if something was to happen with Kenya Power, then you people now come in to take that responsibility.
Precisely, Chairman.
And I would want to understand why would, in the first place, why would want to do that? Because Kenya Power is generally a company like any other. So I run a small company that does ICT and engineering stuff. So can I come and you give me such?